Kwa jina naitwa Catherine Chami kutokea Ncard. Niko mbele yenu kuzungumzia masuala ya kadi, ticket na pia kwa wale walionunua tiketi mechi ya Simba na Berkane, na kwa sasa hizo tiketi zao zitatumika vipi. Kwa mashabiki wetu wote wa Simba tunawakaribisha sana kwenye vituo vyetu mbalimbali tunavyouzia tiketi. Tiketi zinapatikana kuanzia sasa. Baada ya presi, tiketi zitakuwa ziko online zinauzwa. Na kwa msimu kama mtangazaji wetu alivyosema, tiketi zilishauzwa tayari kwenye mechi ya Simba na Berkane. Hivyo tiketi zilizobaki ndizo zitakazouzwa. Kwa hiyo mashabiki wawahi mapema kununua tiketi ili kuepuka usumbufu wa kununua tiketi mkononi ambazo zinakuwa hazina tiketi. Kwa hiyo kwa mashabiki wetu wale wanaonunua, mashabiki wa Simba wanaonunua tiketi, wahakikishe tiketi zao wanazozinunua wananunua kwa mawakala wanaouza tiketi. Lakini kuna wale ambao wana kadi ambazo zime expire tayari kama hii hapa inaonyesha expire date yake ni 2024. Kadi hii inatumika miaka 10. Kilichoandikwa hapa ni kwamba ni kala tu ya nje imeandikwa 2024, ndio tulikuwa tumeona kwamba tungeisitisha hii kadi isitumike tena, lakini bado tunaiendeleza. Tutakapofikia ukomo wa kusema tunaistopisha, basi haitafanya kazi yenyewe automatic. Kwa hiyo wenye kadi zile wasiache kadi zao nyumbani kwa kofia zime expire muda wake, waje nazo wanunue tiketi kupitia kadi zile zile walizokuwa nazo. Lakini wale walionunua tiketi mechi ya Simba na Berkane, lakini ikawa kadi wanazo, kadi zile zile zitatumika tena kwenye mechi ya Simba Day na zitasoma Simba Day, si haziwezi kusoma ile Simba na Berkane. Wateja ambao walipoteza kadi, na jibu lile swali lako sasa. Wateja wote waliopoteza kadi, lakini kadi yake iwe ni kadi sahihi na ilikuwa ni kadi yake halali na namba yake ya simu ya ile kadi aliyoisajilia anaifahamu, kwa sababu alinunua tiketi kupitia hela yake na namba ni ya kwake. Tunawakaribisha watu wao waje na loss report kwenye ofisi zetu zilizokuwepo karibu na ubalozi wa Ufaransa. Tunatazamana pale. Wakija na zile na loss report na namba sahihi, tutarenew kadi yake na tutafanya reverse. Tutaswap ile tiketi kutoka kwenye kadi moja kwenda kwenye kadi nyingine. Lakini asije katokea mtu anakuja anadanganya kwamba mimi nimepoteza kadi. Si tukiingia kwenye system tunaiona ile kadi na tiketi yake. Kwa hiyo akidanganya pia atakuwa amepoteza muda wake bure kuja hadi pale. Vituo vyetu mbalimbali vinavyouza tiketi kwa sasa ni vituo vya TTCL Tanzania nzima, tiketi zinapatikana. Kuna peji ya Simba huwa kunakuwa na vituo mbalimbali vimeainishwa pale. Vituo vile vile vitatumika kuuza tiketi hizi. Lakini tuna mitandao ya simu, tuna M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, T-Pesa na NBC wakala Tanzania nzima anauza tiketi za Simba Day. Kwa wale wanaotoka mikoani lakini walipoteza na wao tiketi zao, si hawawezi kufika, lakini kwa kujiaminisha kwamba kweli kadi yao ilikuwa ina tiketi, ni vizuri kupiga call center. Namba iko hapa kwenye kadi yake. Akipiga atakuwa na uhakika kama kadi yake hiyo kweli ilikuwa ina tiketi au la. Ili kama alipoteza na anaikumbuka kadi, anatakiwa aje siku hiyo ya tarehe 10 gate D pale. Kutakuwa na deski maalum kwa ajili ya hao watu wa kufanywa swap ticket, gate D na gate A. Kwa hiyo asije akatokea mtu ametoka huku hana uhakika kama kadi yake ina ticket, kufika pale na tiketi zitakuwa zimeshaisha, ina maana hataweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo sasa yeye ili aweze kufanikiwa jambo lake mapema, asije akafika siku ya mechi anaenda kuangalia tiketi ataikosa, alafu atashindwa kwenda kuangalia mechi. Kwa hiyo ni vizuri kufanya hivi vitu mapema, maana muda bado tunao. Mtu unajijua ulipoteza kadi yako au ulipoteza ulinunua ticket, basi wewe wahi mapema uje uende kwanza ukachukue loss report yako, njoo kwenye ofisi zetu hizo ambazo nimewambia ziko, waje karibia na hizo ofisi zilizokuwepo karibia na ubalozi wa Ufaransa za Ncard, tutafanya renew kadi zao. Lakini pia niwasisitize mashabiki wetu wa mpira au mashabiki wa Simba ambao ni wateja wetu sisi wa Ncard.
Wahakikishe hawanunui tiketi mikononi jamani, maana kumekuwa na tatizo kubwa. Mtu anakutana na mtu ana kadi zake, hajui amezitoa wapi, nauza tiketi, ananunua, kumbe kadi hiyo unakuta ilishatumika, inakuwa usumbufu getini, au anaonekana kwamba nimeibiwa, kumbe mwenyewe katengeneza mazingira mwenyewe ya kutaka kuibiwa peke yake. Lakini kumbe angeenda kwa wale wenye mashine wakatoa tiketi na risiti akaipata, hapo angekuwa na uhakika 100% kadi yangu ni sahihi na nimenunua. Lakini unakuta mtu kashika tiketi mkononi anakuuzia, hujui tiketi hii kadi yenyewe ina tiketi, kadi yenyewe huyu aliyekuuzia kainunua kweli tiketi au la. Kwa nini usinunue peke yako? Kwa hiyo tuwasisitize zaidi na nawasisitiza zaidi mashabiki wa mpira au wa Simba wahakikishe wananunua tiketi kwenye vituo vilivyoainishwa na si nje ya vituo hivyo.